Hapa nimekusogezea dakika 10 zitakazokuonesha namna Iringa inavyozitumia pesa ilizopata kupitia mradi wa ULGSP kuleta mabadiliko katika halmashauri ya manispaa yake.
Ushirikishwaji ndio kiini na kinatengeneza wa jamii kuona kama miradi ile ni mali ya kwao. Jamii tuliweza kabla mradi haujaanza, katika miradi yetu yote tulifanya mikutano ya hadhara sehemu ambapo tu miradi itaenda kupita. Jamii iliweza kuainisha baadhi ya mambo ya msingi katika ile miradi, tukianzia hasa miradi ya soko. Jamii kwa sababu bado sehemu tunazojenga soko kulikuwa na soko na walikuwa wanaendelea kufanya kazi mazingira yale. Jamii sasa waliainisha ni vitu gani wao wanafikiri vitakuwa vinafaa kuwepo pale sokoni kwao, na wao wenyewe wakatengeneza jinsi gani bidhaa gani zitakazouzwa pale. Kabla ya kutengeneza design, jamii ilitengeneza yenyewe matakwa yao wenyewe, kwa sababu soko ni la kwao wenyewe badala ya kuwa soko la sisi. Katika miradi ya barabara, jamii iliweza kutusaidia kuainisha historia ya sehemu ile kwanza ilivyo, na jamii yenyewe uwia, na baadhi ya sehemu ilikuwa nafanyia biashara vibanda njiani. Jamii ilikuwa tayari yenyewe kutoa vibanda vyao ili barabara iweze kujengwa bila gharama yoyote. Kwenye miradi ya stendi, jamii yenyewe iliweza kupeleka mapendekezo ni sehemu gani wao wanafikiri wakikaa kama jamii inaweza ikawasaidia wao kutengeneza shughuli zao na wakaendelea kurudi kama msingi wao walivyokuwepo. Kwa jamii zilifanya hiyo na waitengeneza muhtasari, waitengeneza. Baada ya kutengeneza muhtasari, sasa jamii iliweza kukubaliana kwamba na kupendekeza sehemu ya kupita barabara kwamba wao wanafikiri ipite hapa, baada kabla ya mhandisi kuanza kuchora michoro.
Taratibu za kimazingira zilifuatwa jinsi ambavyo zinavyoelekezwa na sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Na tukianza na mradi wa barabara ambao umekamilika kwa asilimia kubwa, ambapo zimeanza za kabla ya zile ambazo hazijaanza. Mradi huu ulifanyiwa tathmini ya kimazingira na ilipata certificate. Na certificate yake tulipata mwezi wa 10 mwaka 2016. Na hii ilifanyika kukava kipande chote cha barabara kitakachofanyika, kwa maana ya kwamba tuna zaidi ya kilomita 12.1. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutakavyotekeleza ndani ya mradi huu tutaweza kukidhi hivyo vigezo. Kwa hiyo barabara yote ilikaguliwa na kufanyiwa hiyo hatua. Athari zilizojitokeza ni za kawaida, kwa mfano kwenye barabara, kwa sababu barabara ile ilikuwa katikati kabisa ya makazi ya watu, hasa maeneo ya Frelimo na Don Bosco, ni katikati makazi ya watu kabisa. Kwa hiyo lazima wanapofanya zile kazi, tatizo kubwa la kwanza linakuwa ni vumbi, lakini tuliweza kudhibiti kwa asilimia kubwa, kwa sababu mkandarasi alileta sheria yake ya jinsi atakavyokuwa anadhibiti ile vumbi, hasa kwa kumwaga maji, na aliweza kuifanya hiyo kwamba at least kwa siku anamwaga mara mbili, asubuhi na jioni, na anapunguza ile athari ya vumbi ambayo ilikuwa inaenda moja kwa moja kwenye makazi ya wananchi.
Mpenzi mtazamaji, kwa hakika mradi huu wa uboreshaji wa halmashauri za miji Urban Local Government Strengthening Program utaleta mafanikio makubwa katika halmashauri ya Iringa pamoja na halmashauri nyingine zinazotekeleza mradi huu. Ni jukumu la halmashauri kuhakikisha miradi inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda kutunza miradi hii inayojengwa kwa gharama kubwa.
Wito wangu kwa ujumla kwa wananchi wa manispaa ya Iringa, kwa sababu hii miradi imekuja kwa ajili yetu. Kwa sisi kama wananchi wa manispaa ya Iringa tunapaswa kabisa kila mmoja aitazame miradi kwa ukaribu na aweze kuitunza, kwa sababu tutakavyoitunza itakayotusaidia zaidi kutuletea maendeleo yetu kwa ujumla. Kwa watumishi wenzangu, naomba tuendelee tupange sasa mikakati jinsi gani ya kuweza kuifanyia maintenance kwa kupitia kwa sera zetu za ndani za sera za maintenance wa miradi mbalimbali. So mradi ukishakabidhiwa maana ni mali yetu, kwamba wafadhili wametufadhili, kwa sasa sisi kama management tutatenga fedha na kufanya marekebisho madogo madogo ili miradi iweze kuendelea kudumu.
Kipekee kwa niaba ya Manispaa ya Iringa nitoe shukrani kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kimsingi ndio wanaofadhili miradi hii, lakini waletaji wakubwa fedha hizi ambao ni Benki ya Dunia. Nao wenyewe pia ninawashukuru sana. Lakini sambamba na hilo tumekuwa tukishiriki miradi vizuri, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza vile vigezo ambavyo watu wa Benki ya Dunia wanavihitaji. Kwa bado niendelee kuwashukuru sana wananchi ambao pia na wao wamekuwa wakisikiliza na kutekeleza yale ambayo Benki ya Dunia wanahitaji, kwa sababu naamini Nisipowashukuru wananchi, ya pengine tunaweza tukakosa maksi na hatimaye tukakosa miradi hii. Kwa hiyo kwenye mradi huu wa ULGSP wanaotaka kupewa shukrani ni wengi, na wananchi pia wana nafasi yao, serikali pamoja na Benki ya Dunia, lakini kipekee mkurugenzi wa manispaa ya Iringa pamoja na timu nzima ya management, bila kusahau baraza la madiwani kwa kusimamia miradi hii vizuri, na ndio maana mpaka hivi sasa Benki ya Dunia wanaendelea kutupatia fedha ili tuendelee kuendeleza miradi hii katika manispaa yetu ya Iringa.
Asante sana kwa kutenga muda wako kutazama dakika 10 za sehemu ya tatu ya uboreshaji wa mji wa Iringa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI.